Tukiangazia mengine ni kwamba wakazi wa eneo bunge la Kiambaa wameelezea masuala muhimu kwao huku wakijiandaa kwa uchaguzi mdogo siku ya Alhamisi. Baadhi yao wanatilia mkazo suala la utumizi wa mgao wa fedha za CDF pamoja na ujenzi wa maeneo ya kufanyia biashara. Mwanahabari wetu Stephen Letoo amekuwa Kiambaa na ametuandalia taarifa inayofuata sasa.
Kampeni za eneo bunge la Kiambaa zilikamilika rasmi hapo jana. Vyama vya Jubilee na UDA vikiweka juhudi katika kampeni zao na kuwarai wapiga kura kuwachagua wawaniaji wao. Lakini kwa wengine kukamilika kwa kampeni hizo kumewapa nafasi mwafaka ya kufikiria maswala ambayo yanapaswa kupewa kipaumbele, na yeyote aliyegusia jinsi ya kuyatatua basi ndiye atakayechaguliwa.
Susan, tafutie kiatu ya mtoto wa miaka 2. Hii ni ya kijana ama msichana?
Mama huyu ni muuzaji wa viatu. Kulingana naye, biashara hii ndiyo tegemeo lake.
Kuna hii change?
Lakini inahitaji kupigwa jeki kupitia mbunge atakayechaguliwa Alhamisi.
Kama saa hii tuko hapa Ruaka, hatuna soko ya serikali, hakunanga hospitali ya serikali.
Hatuna soko. So tukipata mbunge atatafutia mahali hata tunaweza jengewa soko.
Sisi watu hapa ni wa biashara, hata mimi pia wao ni biashara. Tunataka watupatie maloni ya kufanya biashara zetu.
Hitaji kuchagua mtu kwa sababu ya jina ya umaarufu wa chama.
Mita chache kutoka hapa, Lawrence Omondi ambaye ni mfanyi biashara wa bodaboda ni mpiga kura katika eneo hili.
Wana bodaboda asaidie tu watu wana bodaboda hivyo. Ninaisubiri kabisa.
Omondi anatubeba na bodaboda hadi kwake Martin Mungai, muuzaji wa matunda. Tatizo lake likiwa bei za bidhaa na ukosefu wa matunda hayo katika eneo la Kiambaa. Mungai anapendekeza mbunge atakayechaguliwa awasaidie wakulima waweze kupanda chakula cha kutosha.
Ndimu kama hii sasa tunanunua kilo shilingi 150. Ndimu, unajua ndimu ni nyingine cheap sana. Ndimu kama hii tunaenda pale Marikiti tunanunua shilingi 150 kilo. Sasa tulikuwa tunaomba huyo mbunge atakayeingia, tulikuwa tunaomba mbunge akiingia atugharami vitu kama hizi zishushe bei.
Kisha tulielekea katika eneo la kula nyama. Tunakaribishwa na vijana wengi. Wao hupokea shilingi 10 hadi 20 kwa kila mteja anayeingia hapa.
Utakuwa unaangalia nini ukienda kuangalia?
Nitaangalia mtu mwenyewe binafsi, alafu mtu ambayo amekomaa, mtu ambayo anaweza kusongesha wengine mbele.
Tutakuwa tunaangalia ule mbunge anaweza saidia vijana wetu.
Wenyeji hapa sasa wanaipa serikali changamoto ya kuhakikisha kuwa uchaguzi utakuwa wenye amani.
In the particular seats that we are talking about, we have experienced extremely low voter turnout. We are hoping, because of the significance of Kiambaa and Muguga to that extent, we are hoping that the voter turnout will be slightly better than how we have experienced before.
Mbivu na mbichi itajulikana Alhamisi wiki hii.
Jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Patrick.
Kidogo nionyeshe kidogo.
Haya, utaonja nyama.
Stephen Letoo, runinga ya Citizen, kaunti ya Kiambu.